Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa kaka yangu hapa kumjulia hali na kujua hali yake inaendeleaje, lakini nguvu ya michango kidogo kwao ni ndogo sana. Ndio kitu ambacho kimenifanya nirudi tena hapa nyumbani kumjulia hali tena ndugu yangu, kwa sababu watu ambao walijitokeza kumchangia ni wachache sana, na hela sasa hivi inayohitajika ni nyingi, na huyu ndugu yangu ana mahitaji mengi sana hospitalini. Kwa hiyo tukimzingatia huko kwenye masuala ya hospitalini, kwa sababu sasa hivi amekaa ana miaka 5 amelala ndani na ana vidonda mwilini. Kwa hiyo ina maana hapa inabidi huduma ya haraka itakiwa ifanyike kwake, lakini michango ndio inakwamisha yeye kutokuendelea na huduma aina yoyote ile. Kulikuwa kunahitajika kama 520,000, 520,000 hospitalini, lakini mpaka sasa hivi kiasi kilichopatikana hata robo ya ile 500,000 haijafika mpaka sasa hivi. Mchango ambao umepatikana hapa ni midogo sana, midogo sana, lakini yote kwa yote tunaomba tuongoze nguvu kwa hii familia, imradi tu iweze kupata michango vile ambavyo inastahili. Kwa na 1000, 2000, 3000 tuma. Usione ndogo sana hiyo 1000, 2000, 3000 ambayo uko nayo hapa. Mkituma watu 10, 1000, 1000 ni 10,000. Kwa hiyo ukiwa na 1000 tuma, ukiwa na 2000 tuma, ukiwa na shilingi 3000 tuma. Sio mpaka uwe na 10,000 ndio utume, hakuna. Hiyo hiyo ndogo ndogo ndio ambayo unaweza kumsaidia kaka huyu akaweza akasimama na yeye akaendelea na maisha yake mengine. Kwa ajili ya nguvu zenu nyie, sisi tunaweza tukafanikisha kaka huyu akasimama na maisha yakaendelea. Kaka, salamu alaykum. Salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mzima eh?
Mzima, nashukuru Mungu.
Tangia siku yetu tulivyoondoka.
Kidogo nashukuru Mungu naendelea.
Alhamdulillah. Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema.
Vidonda vipi? Uliniambia vidonda kidogo vina?
Naam.
Vidonda.
Vidonda vinaendelea vizuri.
Vinaendelea vizuri eh? Sasa hivi kidogo vimeanza kupoa poa.
Vishaanza kufunga funga.
Naanza kufunga funga. Sasa bwana, nilikutangaza pale kipindi cha hapa nilivyokuja, na lengo letu wote ilikuwa tupate ile hela ambayo atakuwa ulipe kule hospitalini. Sasa naona nguvu ya michango ya watu ikawa ndogo sana. Sasa nikaamua leo nije nikujulie hali yako, lakini namshukuru Mungu nimekuta uko salama, na kikubwa hasa ambacho kimenileta hapa ni kuwasisitiza watu na kuwasihi watu waendelee kuchanga pesa zaidi. Sawa eh? Alafu na mimi kuna mtu nikutana naye jana akanipa kiasi cha pesa, ilikuwa ni shilingi 50,000, kaniambia nikuletee. Dada, sasa hivi mpaka sasa hivi na shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi nimetumia matumizi madogo madogo na kama 77,000.
77,000 imebakia. Sasa hivi kama ndugu zangu sasa hivi wana 77,000. Kwa hiyo ni pesa chache chache sana ndugu zangu. Kwa hiyo mnaniangusha mimi ambaye nakuja kuwasupport hawa watu. Mkipata hata mtu anaona 5,000, 6,000, 7,000, tumeni jamani, hiyo ni hela kubwa, usione ndogo. Mtu anayetazama hapa, watu wanatazama wengi, unakuta wanatazama na watu 6,000, 7,000. Kwa maana wale watu 6,000, 7,000 wakituma shilingi 1,000 1,000 ni hela nyingi. Mkituma mtu 2,000 2,000 ni hela nyingi. Yaani usione kama ukimtumia 2,000 yangu ndogo sana haiwezi hakuna hela ambayo huwa za watu ambao wanahitaji msaada ni hizi shilingi 1,000 1,000 ambazo tunatumiwa hizi ndio ambazo zinaweza kuwasaidia ndugu zetu hawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tungeungana kwa pamoja. Mimi nimepewa shilingi 50,000 nimletee hapa, lakini kutokana na hali ambayo nimeikuta hapa amebaki na 70,000 tu, na kesho atakiwa aende hospitalini. Nimepewa 50,000 lakini na mimi pia nitaongeza 50,000 yangu hapa, kwa hiyo itakuwa 100,000. Mama, mimi nitakuongezea 50,000 yangu itakuwa 100,000, sawa? Kwa ina maana hapa itamisaidia nyie kwa ajili ya kwenda hospitalini kesho kliniki, sawa? Na wasisitiza hapa ndugu zangu, jamani, mimi naanza kwa shilingi 50,000 nitampa ndugu yangu hapa, hataenda na yeye hospitalini. Kwa hiyo jamani, tuongeze nguvu. Ukiwa na 1,000, 2,000, 3,000, tuwasupport ndugu zetu hawa. Huyu kaka anaumwa, anaumwa sana. Kwa hiyo tuwe serious na hao watu ambao wanaumwa jamani. Ukiwa na 1,000, 2,000 tumsupport jamani. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Kwa hiyo tuendelee kusupport wale watu wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Kaka, kesho unaenda nani kule kliniki?
Kliniki naenda kesho Jumanne.
Jumanne.
Kesho.
Muhimbili.
Muhimbili.
Waga unaendaga na nini?
Naendaga na taxi.
Taxi.
Ila nikikosa usafiri wa taxi inabidi nachukua bajaji.
Bajaji.
Lakini nikichukua bajaji huwa naumia sana kwa sababu inabana afu mguu haukunji.
Haukunji.
Kwa nikikosa usafiri wa taxi nachukua bajaji.
Na ku taxi ni shilingi ngapi mpaka kule?
Taxi 60,000 kwenda na kurudi.
50,000. Kwenda na kurudi.
Bajaji 40,000 kwenda na kurudi.
Bajaji kwenda kurudi 40,000. Ambayo inakusubiria kule kule mpaka umalize mambo yako.
Kishaenda hapa nisubiria pale, nikishamaliza narudi naye.
Utafanyaje sasa? Ndo hali ya umaskini hiyo ndugu yangu. Inabidi tu utumie hata bajaji hivyo hivyo hata kama unaumia. Umesikia? Inabidi utumie tu bajaji hata kama unaumia hivyo hivyo, ili mradi tu uweze kufika hospitalini, si ndio? Sasa mimi hapa leo hiyo ndo tarehe ya Muhimbili, tarehe 3, tarehe 30 mwezi wa kwanza 2024 ndo ya kurudi Muhimbili. Sawa, hamna shida. Sasa bwana, mimi hapa kuna mtu aliniletea pesa kama shilingi 50,000 akaniambia nikuletee. Sawa. Sasa kwa kuwa kesho mna ratiba ya kwenda huko, mimi nitaongeza tena shilingi 50,000 yangu mwenyewe. Kwa hiyo itakuwa 100,000. Kwa hiyo ina maana hiyo itawasaidia nyie kwa ajili ya kwenda tu hospitalini, sawa eh? Ngoja nikuhesabie hapa. Leo kama Mungu tu nimetembea na hela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hii hapa. Hii kwa ajili ya kesho hospitalini, sawa?
Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki.
Kwa hiyo utaenda hospitalini.
Saidia, Mungu awabariki sana.
Amina. Hebu asisitize hapo aendelee kukusupport. Pesa aliyokuchangia ni ndogo sana.
Ndugu wa Tanzania, naombeni msaidie, bado sijafikia lengo. Hata hiyo hela ya kipimo bado haijatimia, ndio kwanza tuna 200,000 sasa hivi. Naombeni msaada wenu wa hali na mali, Mungu atawalipa, atajalia kutoa. Ni hayo tu.
Haya, sawa. Haya jamani, ngoja niongee na dada mtu hapa. Kwa kuwa nishaongea na kaka yangu hapa. Yeye anaumwa jamani, mpaka kuongea sometime mgonjwa hapo unaona sasa naongea naye nini? Kwa ndo hicho. Dada, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mzima eh?
Mzima.
Pole kwanza.
Asante.
Pole, naamini una majukumu mengi sana. Ehe, lakini yote kwa yote ndo Mungu. Unajua mitihani ukipewa na Mwenyezi Mungu ni kumshukuru Mungu.
Beba.
Kwa hiyo na Mungu naye amekwambia anakupa mitihani lakini hawezi kukunyima yote.
Ndio.
Atakupa mitihani lakini kuna wakati na yeye pia hataweza kukupa jinsi gani ya kuimudu hiyo mitihani yako, si ndio?
Na kweli.
Ehe. Kesho mnaondoka saa ngapi?
Tunaondoka hapa saa 11 alfajiri.
Ambao kule mnakaa kama muda gani?
Kule tunaweza tukakata masaa mawili matatu.
Alafu mna
Ndo tunapata matibabu.
nani kasema huyu akiondoka na bajaji huwa anaumia sana.
Maki? Kwa sababu bajaji inakuwa imebana, mguu mmoja unakuwa haukunji, umenyooka tu. Kwa maana hiyo tunapokaa kwenye bajaji pale si lazima tukae watatu. Mwingine itabidi akae mbele. Sasa pale tunapokaa watatu pale na yeye ni watatu. Kwa ule mguu mmoja haukunji unakuwa umekaa kwenye chuma pale. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama vile tumembana, sasa anakaa upande.
Mbana pande. Aisee, umaskini.
Mguu mmoja haukunji.
Mngekuwa mna hela ndugu zangu, mngekuwa mmechukua taxi anaenda.
Maskini kaka. Singefikia hali hii aliyofikia hii. Angekuwa ameshapona zamani.
Shapona zamani. Mi bwana kaka huyu ananiuma sana. Yaani ananiumiza sana. Umeona, yani mimi roho imeniuma sana kwanza kuona kiwango ambacho amechangiwa ni kidogo sana kwa mtu ambaye ana matatizo kama haya.
Ndio.
Nilikuwa naenda kwa watu wengine huko kuwasaidia, lakini nikasema hapa ilichobakia namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa kama hapa kidogo na mimi nimeanza na changu hiki kuambia watu wazidishe nao kukuchangia, kwa sababu kuna watu mimi walinipigia simu wakaniambia Fabi kampe shilingi 50,000, lakini nimeleta hiyo 50,000 na mimi nikamoja niongeze 50,000. Imradi tu ili aweze kwenda hospitalini. Kwa hiyo kesho mtaenda na bajaji.
Tunaenda na bajaji.
Na bajaji.
Ndio.
Haya, washukuru wale wote ambao wanaendelea kukusupport na waambie wakuongezee nguvu za michango mradi uweze kumhudumia mdogo wako.
Watanzania wenzangu, nawashukuru sana, lakini ninaomba muendelee kuendelea kumchangia mgonjwa kwa sababu lengo halijatimia na bado anaendelea kupata matibabu. Hatutegemei sehemu nyingine yoyote ile, ni nyinyi wa Tanzania Ndio mnaweza kutusaidia sisi.
Sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia dada mtu hapa, nimeongea naye vizuri tu, lakini kikubwa kwa chote nawaomba ndugu zangu wa Tanzania na wasina kuomba na wengine ambao si wa Tanzania, tuendelee kusupport hii familia. Kwa 1000, 2000, 3000 tuma, usiangalie tu kwa kuangalia ukasikitika usema jamani, Mungu amsaidie nini. Tuma hata shilingi 1000, tuma hata shilingi 2000, tuma hata shilingi 5000, ni kubwa. Chochote unachobarikiwa tuma hicho ambacho ulikuwa nacho. Usiangalie ukasema ningekuwa na 10,000 ningemtumia. Hapana, yoyote ambayo unabarikiwa tuma. Tujifunze kuwasaidia wale watu wenye uhitaji, kwa sababu hatujui mwisho wetu ni sisi, nani atatusaidia haswa. Kwa hiyo tuendelee nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.